Ndugu zangu, karibuni tena tuweze kuangalia tukio zima la mahafali ya 54 mwendelezo wake katika episodi ya pili, ambapo tunaona kwamba katika episodi ya pili tunaenda kuungana na wahitimu mbalimbali ambao leo hii wameweza kutunukiwa shahada zao mbalimbali na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika mahafali ya hii leo. Hivyo wahitimu mbalimbali wanatoa shuhuda zao na saa zile alizotoa Mheshimiwa Rais mstaafu kuhusiana na tukio zima la kuweza kuitumia elimu tunayoipata au shahada hizi tulizozipata kwa maendeleo ya taifa na dunia ikiwezekana kwa ujumla. Hivyo karibuni tuweze kuangalia matukio yalivyojiri na nukuu hizi au shuhuda, maneno ya busara yanaweza kutolewa na wahitimu wenzetu katika hii episode ya pili. Karibuni. Kaka, habari? Kwa majina unaitwa nani?
Salama kabisa. Naitwa Yohana Matias Ruhende.
Yohana?
Matias Ruhende.
Yohana Matras Ruhende. Wewe umehitimu nini siku ya leo?
Ndio. Nimehitimu Bachelor Degree Development Studies.
Ndio, hongera sana.
Asante sana.
Vipi safari yako ya elimu ilikuwaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa yote nimekuwa nimepitia, haikuwa rahisi, ni mkono wa Mungu umefanyika.
Ndio. Sawa sawa. Mambo yale harakati za assignment, test na mambo mengine yote pia.
Kwa kweli ilikuwa shida, changamoto nyingi sana zisizokosekana katika kila maendeleo.
Ndio, nawaambiaje vijana wenzako ambao wana kiu ya kutaka kuhitimu masomo ya ngazi ya elimu ambao umefikia wewe siku ya leo?
Kwa kweli naomba wakaze buti, wasome sana, muombe Mungu, lakini pia wakiamini kwamba walichokisoma kipo katika maisha na sio kwamba wanafundishwa kama cha hakipo.
Ndio, neno la pekee ambalo umependa kulisikia kutoka kwa Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa wahitimu. Umependa kusikiliza maneno gani ya busara ambayo yamekuinspire wewe katika siku ya leo?
Kwa kweli nashukuru Mungu, nimesikia neno la kwamba tusikate tamaa, tuishi kwa kutenda haki utu.
Charity.
Kwa hiyo cha msingi ni utu, tunapoishi na watu huko mtaani na kuchapa kazi kwa kadri tunavyoweza. Elimu tunaipata itusaidie kwa maisha ya baadaye.
Sawa sawa, mimi nakupongeza, hongera sana kwa hatua hii ya kielimu uliyofikia.
Asante sana.
Mungu akutangulie na hatimaye elimu yako endelee kufika mbali na hatimaye siku moja tuje kuungana hapa kuweza kugraduate katika level ya PhD.
Asante sana.
Hongera sana sasa.
Mungu atujalie. Asante sana. Asante.
Hongera sana sana. Asante sana. Baada ya kusikia ushuhuda wa ndugu Yohana Matias, tupate pia kumsikiliza wakili msomi ndugu Madu William ambaye alikuwa na mengi ya kusema kuhusiana na matukio yaliyojiri katika siku hii ya leo. Kwa kweli, kwa namna ya pekee tunapenda kumshukuru Mungu ambapo leo tumeweza kuhitimu kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwanza nimuungane na kaka yangu hapa, napenda kumpongeza kwa namna ya pekee ambapo ameweza kufaulu na hatimaye leo kutunukiwa shahada yake hapa.
Nashukuru sana. Nashukuru mno. Kabisa. Kabisa.
Majina unaitwa nani kwanza?
Ya mahiri. Naitwa Wakili Maduhu William.
Sawa, karibu sana.
Kabisa. Asante sana.
Umehitimu nini siku ya leo?
Mimi bana leo nimehitimu shahada ya umahiri ya sheria za taratibu na mambo ya kimataifa kwa maana ya Masters of Law in Procedural and International Legal Practice ya hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio. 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 Ndio.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa, hongera sana.
Shukrani sana.
Leo ndio ulikuwa unatunukiwa hii masters yako katika upande wa sheria.
Ya wa sheria ya.
Sawa sawa. Maneno mengi yameweza kuongelewa na mgeni rasmi, Rais wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni maneno gani ya busara ambayo umeweza kuyasikia kutoka kwake ambayo amekuinspire wewe kama kijana? Naona pale mwishoni kulikuwa na namna tulikuwa tunakula kiapo cha namna ya kwenda kuzitumikia elimu zetu na yale maarifa ambayo tumeyapata siende bure, bali kuwa kwa manufaa zaidi kwa familia, jamii na taifa kwa ujumla.
Ya. Ndio. Ndio.
Unaweza ukasemaje kuhusu nasaha zile ambazo amezitoa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete?
Ametusihi kwamba tuende tukatumie maarifa yetu tuliyopata kuelimisha au kusaidia jamii ya watu ambao hawana uwezo au hawakupata bahati ya kwenda shule. Lakini pili ni kwamba tumekula kiapo hapa cha kwenda kutumikia yale ambayo tumeyapata hapa kwa maslahi mapana ya nchi na sio mambo yetu binafsi.
Na kama miongoni mwa ndugu kijana wa Tanzania ambao wanatoka katika yale makundi ambayo ni maalum katika taifa letu, unaongeleaje kuhusu hilo kwa watu ambao wanakuwa katika makundi maalum na unawatia moyo waweze kufanya nini?
Ndio. Yeah. Cha kwanza nafikiri ni wasihi wazazi wa watoto wenye makundi maalum au wenye ulemavu kwamba kuendelea kuwaweka ndani, kuwaficha sio lili tena, sababu mimi nimedhihirisha, nimeonyesha kwamba kumbe mtoto mwenye makundi maalum akiwekwa hadharani, akipewa haki yake, akiwekewa mazingira safi na salama, anaweza akafika mbali zaidi, anaweza akawa hata doctor, anaweza akawa profesa, anaweza akawa yoyote yule.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo wazazi, cha kwanza wenye watoto wenye ulemavu, na watia shime na watia moyo kwamba wasiwafiche watoto wao majumbani, wawape nafasi wasome, wanaweza kuwa yoyote kama mimi, wanaweza kama wakili kama mimi.
Ndio. Kabisa.
Lakini pia ni kwamba chuo hiki kimeonyesha mfano kwamba kina demonstrate au kinaonyesha kwamba hata wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaweza kusoma wakamaliza shahada, wakamaliza PhD na kadhalika. Kwa mimi nimeenda pale mbele kama ulivyoona nimeitwa, nafikiri tulikuwa wanafunzi kama watatu hivi.
Ndio. Ndio. Hongereni sana.
Hiyo inaashiria, tunashukuru sana. Hiyo inaashiria kwamba chuo cha Dar es Salaam, chuo hiki kinajali makundi, hakibagui mtu yoyote, kinajali makundi.
Hakibagui.
Maana yake ni kwamba kina miundombinu ambayo ni salama kwa mwanafunzi wa aina yoyote yenye mahitaji yoyote kusoma.
Ndio.
Watumishi wake wanaonekana kwamba wamepewa elimu zaidi ya namna ya kufundisha Au kutreat wanafunzi wenye mahitaji yote darasani na wanafunzi wenye mahitaji mengine yote akaelewa kama mwanafunzi mwingine. Lakini tatu ni kwamba chuo hiki kina sera, kina policy kwamba mwanafunzi yote mwenye mahitaji maalum hapo ripoti ya mwaka wa kwanza, cha kwanza anapewa chumba, ambao wao wengine ikifika mwaka wa pili wanaingia mtaani. Hawa wenye mahitaji maalum wanakaa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka tatu bila kwenda mtaani, kwa maana kwamba kwa kipaumbele zaidi kwa sababu wana mahitaji. Lakini kina policy ambayo inatoa magari usafiri kutoka eneo moja kwenda nyingine, kuna bajaji, kuna mabasi kwa wanafunzi ambao wana mahitaji maalum kutoka eneo moja kwenda darasani au kwenda hostel. Lakini kina policy ya kukuza maandishi ya mitihani. Unapokuwa na mitihani, basi mwanafunzi huyu apewa mtihani ambao una maandishi makubwa zaidi. Kwa hiyo chuo hiki kinajali sana makundi haya na ndio maana imefika mpaka level ya kutunga hadi sera inaitwa Student with Disability Inclusion Policy. Na sio tu hata kwenye udahili, ya kwenye mfumo wake chuo hiki kina sehemu unaambiwa utiki kama una mahitaji maalum unaweka tiki pale. Kwa hata kwenye udahili kuanzia hapo kinaweka hiyo option ya mwanafunzi mwenye mahitaji maalum kama nayo aweke tiki. Lengo ni kwamba kijue kina idadi ya wanafunzi wangapi wenye mahitaji maalum kwa ajili ya kuandalia miundombinu sahihi kwao katika muda ambao atakuwepo chuoni hapa.
Unatoa shukrani gani kwa watu wote waliokusapoti na una neno gani lingine la kuongeza?
Mimi nafikiri nashukuru wote kuanzia wazazi kwa kunilea, kwa kunizaa na kunilea na kufika mpaka nilipofika hapa. Lakini pia nashukuru washauri wengine mbalimbali ambao wengine sio hata ndugu zangu, ni watu wa kawaida, tulikuwa marafiki kama ndugu. Lakini pia nashukuru wafanyakazi wenzangu, lakini pia mwajiri kwa kuniruhusu kuja shule, sababu najua kwenye ajira hizi na mwingine ukanyimwa ruhusa, lakini mimi nilipewa ruhusa full, nimesoma mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo ni swala la kushukuru Mungu. Lakini mwisho kabisa nashukuru familia kwa ujumla kwa kutoa ushirikiano kuanzia nilipoanza mpaka nilipofika hapa. Sasa hivi mimi katika maisha yangu haya ndugu yangu nimebakiza tu level moja ya elimu ya PhD, na naamini kwamba siku moja tena nitakuja hapa kujua graduate PhD.
Utakuja tena ku graduate PhD. Mungu ni mwema kweli.
Tuombe uhai, tuombe uhai na uzima.
Kama palipo na nia na wewe umeweka, naamini utakuja.
Nitakuja, nitakuja na nitahitimu.
Hata rais amesisitiza kwamba baada ya muda mfupi tuhakikishe tunarudi kuendelea kuja kupata PhD hapa.
Amesema nitakuja. Nitakuja. Kama leo na masters PhD kitu gani bana? Nitakuja.
Sawa, nikurudi kumalizia kwa kuuliza swali moja lepesi sana ambao unajua kipindi huku unafanya defense ya ile dissertation yako au essay yako pale katika ile panel, tayari naelewa kwamba kuna swali muhimu sana waliokuuliza kuhusiana na umuhimu wa ile research yako uliyokuwa unaifanya katika jamii. Je, unaweza ukakumbuka nijue kama kweli umestahili ku graduate siku ya leo?
Yeah. Of course niliulizwa.
Ulijibuje swali hilo kipindi unaulizwa kwenye ile panel kwamba je, research yako ile uliyoifanya ina umuhimu gani katika jamii? Naomba uweze kurudia kunielezea title yako ilikuwa inahusu nini, hata objective mbili kama unazikumbuka, na significance of the study katika namna gani inaweza kusaidia jamii hii dissertation yako uliyofanya.
Yeah.
Karibu sana.
Asante. Moja, mimi nilikuwa naandikia eneo la haki ya watumishi wa umma. Mimi nilikuwa natetea watumishi wa umma, haki ya watumishi wa umma kupata haki ya mifumo ya kimahakama na kadhalika. Kwa hiyo moja ya lengo nilikuwa naandikia kwa maana ya objective ilikuwa ni kuassess mifumo ya utoaji haki ndani ya utumishi wa umma kwa maana ya zile taasisi, tume ya utumishi wa umma, rais na mamlaka zingine za nidhamu. Lakini tatu, nilikuwa naangalia umuhimu wa hii andiko
Andiko la kuhusu mambo ya utumishi wa umma.
la kufika mahakamani.
Hilo andiko lilikuwa na umuhimu gani na linarejea kuisaidia jamii na wasomi wengine, watunga sera za nchi, wasomi na watu wengine ambao wangependa kuendeleza ile research pale ulipoishia wewe kwa kuja na mawazo mengine mapana zaidi. Ilikuwa na umuhimu gani zaidi?
Ya muhimu moja hapo ilikuwa ni kwamba kwanza wanataaluma kama hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam watapata nafasi ya kusoma na kupata maarifa zaidi mle ndani na muda mwingine kuwa kama sehemu ya kufundishia wanafunzi wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pili, eneo hili la utumishi wa umma hivi karibuni lilipata sheria kwa asilimia kubwa mpya, kwa ni eneo jipya. Kwa hiyo hata watunga sera, watunga sheria, mamlaka za nchi wakiona andiko lile watapata pa kuanzia, sababu ndani nimeonyesha mapungufu ya sheria, mambo mazuri na nini, kwa watapata pa kuanzia kama wanataka kurekebisha kwa mfano sheria ya watumishi wa umma, mimi ndani nimeelezea kila kitu. Kwa hiyo ni andiko ambalo kwa kweli ni muhimu kote, hata kwa wadau wengine ambao sio serikali, wadau kwa mfano hata nchi mbalimbali. Kwa mfano hata kuna nchi ambayo leo haina sheria ya utumishi wa umma, nataka leo tunge sheria ya utumishi wa umma, andiko lile itakuwa ni sehemu ya wao kuanzia kwamba unapotaka kutunga sheria ya utumishi wa umma ni mambo gani ya muhimu ya kuzingatia. Ndani nimeeleza yote.
Kaka Madu, nikushukuru sana, hongera sana.
Shukrani sana.
Najua safari ya elimu haikuwa nyepesi, lakini kwa neema ya Mungu umeweza kuhitimu, hatimaye umeweza kupata shahada yako, na uendelee zaidi, hatimaye siku moja uje ugraduate hapa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam katika PhD yako.
Kabisa kabisa. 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 PhD nitakuja hapa. Kabisa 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 kabisa.
Asante sana, nikutakie heri, hongera sana my brother.
Shukrani sana. Shukrani sana kaka.
Asante sana ndugu yangu, tulikuwa na mhitimu mwenzetu hapa ambaye leo hii pia amepata nafasi ya kutunukiwa shahada yake ya elimu ya juu na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ndio mkuu wa chuo hiki cha Dar es Salaam.
Shukrani sana.
Asante sana, tuungane mpaka wakati mwingine. Asante sana.
Shukrani sana.
Katika sehemu ya tatu tutajifunza kuhusiana na mafundisho ya Biblia kuhusu elimu, ambapo tutapata nafasi ya kujifunza mistari kadhaa ya maandiko kutoka katika Biblia Takatifu kuhusu elimu. Asanteni sana na Mungu awabariki.